Zoezi limekuwa refu na tumechomwa na jua muda mrefu, tunafahamu tulikotokea.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, leo nimeweza kupata bahati ya kukutana na msanii ambaye amejinyakulia tuzo kwa upande wa msanii bora wa kike, anaitwa ANNA.
Naomba niwaambie kama DSTV tumeandaa snacks, tuna restaurant yetu iko upande wa kulia.
Tuko naye hapa, tutaenda kuzungumza naye, lakini pia atatuambia ameipokeaje tuzo yake.
Kwa hiyo muda huu ambao interview zinaendelea, wengine mnaweza mkapita upande wetu wa kulia.
Mambo bana?
Napoangalia hapa, unaenda
Poa za kwako?
Salama, hongera.
straight afu unakunja kulia, utaona kuna restaurant,
Asante sana.
Umejisikiaje kwanza kuikamatia tuzo hiyo ya msanii bora wa kike hapa Tanzania?
mtaweza kupata snacks iko packed kabisa, then tunaweza tukatawanyika.
Ni zaidi ya furaha kwa sababu ni ushindi mkubwa ambao umeweka historia kubwa sana kwenye maisha yangu binafsi, lakini pia imeweka historia kwenye nchi yetu Tanzania, kwa maana hizi ni tuzo za kwanza kabisa kutolewa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante. Na media pia mnakaribishwa.
Kwa maana hiyo mimi nitakuwa kwenye record ama kwamba msanii wa kwanza bora wa kike wa Kitanzania ni Godliver Gordian. Kwa hiyo ni furaha iliyopitiliza, na ushindi huu nisingeweza bila mashabiki wangu, bila kupata support kutoka kwa Lamata Leah ambaye yeye aliniona akaamini kazi yake naweza kuifanya, lakini pia bila DSTV, Maisha Magic Bongo ambao wao wametoa platform ama wametoa jukwaa hili kwa ajili yetu sisi wasanii. Lakini hasa hasa mimi ni mcha Mungu na muamini Mungu. Kwa hiyo basi maombi pia yalihusika, maombi kwa mashabiki, maombi kwa ndugu zangu, lakini hasa hata familia yangu ya kiroho, wote tulisimama kwa ajili ya maombi, na Mungu wetu ni mwaminifu, katushindia.
Na hii katika uigizaji wako tangu na kufahamu na mpaka ulipo sasa, ni mara ya kwanza kupokea tuzo?
Hapana, hii ni tuzo yangu ya pili. Tuzo yangu ya kwanza ilikuwa mwigizaji bora wa kike mwaka 2016 kupitia ZIFF, yani Zanzibar International Film Festival, na hii sasa ndio ya pili ambayo ni kubwa zaidi, lakini zote zina alama ya kipekee katika maisha.
Unasema kwamba maombi na kila kitu yalisaidia, ulifunga?
Hapa nilipo nimefunga shoga yangu, nimefunga zaidi ya miezi 2 na naendelea kufunga. Kwa hiyo unapoingia kwenye imani, unapomtegemea Mungu, lazima ujitoe mwili na roho, na Mungu naye aone huyu kweli ni mnyenyekevu, ameniamini, amenyenyekea, basi ngoja nimheshimishe. Kwa hiyo nipo katika uwepo mkuu sana wa mtukufu Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Godliver, wao watu wanakufahamu kwamba ni mtu ambaye una kipaji kikubwa sana cha kulia. Sasa ile hisia zinatoka wapi? Au tu kuna mambo ambayo yanakufikirisha na unaweza ukaanza kulia wakati huo huo?
Mimi kulia kazini nikiwa kwenye scene, zamani nilikuwa nikitumia machozi niliyokuwa nimelia katika maisha yangu. Binadamu anapitia mambo mengi, anaumizwa kwa namna ya tofauti. Kwa hiyo nilikuwa nina memories na uchungu mwingi sana moyoni mwangu. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi. Lakini licha ya hivyo, nilikuwa nikitumia hiyo kwenye nafasi ambazo inakuwa ni ngumu sana kupata machozi immediately. Mfano, mkikuta kwamba scene kufungua na kufungua, mtu kaanza na analia. Huyo mtu hajaongea, hajakutana na tukio lolote, analia. Zile scene ni ngumu asikwambie mtu, kwa sababu kabla mjaanza utabidi ujipange, utafute machozi, ulie ndio muanze kushoot. Lakini upande wangu mimi sasa, nikipata scene ambayo ina masikitiko, ina majonzi, huku naendelea kuicheza, hata kama mwandishi hajaandika lia, mimi huwa naibeba character kabisa, yani naivaa, najikuta sio tena Godliver ila namkuta ANNA pale mfano. Kwa hiyo ninahisi ule uchungu, mama yangu kanikosea, mama yangu kafanya hivi, basi nitalia yale machozi ya uchungu wa mama kumkosea binti yake. Kwa hiyo inakuwa rahisi kupata machozi. Kwa hiyo lakini kwa sasa hivi nikupe siri, ukiwa na Mungu ndani yako, ukiwa unamtegemea sana Mungu, Mungu anakuponya majeraha yote, vidonda vyote na uchungu wote anauondoa, unakuwa katika usafi wa roho na nafsi. Kwa hiyo majeraha tena, madonda na nini na mauchungu sina tena. Kwa hiyo ninachofanya mimi kabla sijapata hiyo sini ya kuanza kulia, mimi namuomba Mungu, ambaye wewe ndio umeondoa uchungu wangu, na mimi nipo kazini nategemea uchungu, basi wewe nipatie machozi.
Uchungu.
Na kweli baada ya muda machozi yanatoka. Kwa imani inawezekana.
Ukiangalia comment za watu wengi wana comment kuhusu, wanasema huyu ANNA bwana, inawezekana atakuwa alitendwa sana kwenye mapenzi, na ndio maana hata alipopata huu kucheza husika huu wa kunyanyasika ndani ya mapenzi, kutendwa, itakuwa anaucheza vizuri kwa sababu ameshayapitia. Kwenye hili unalisemaje?
Kama nilivyoeleza awali, machungu ama maumivu kwa binadamu ni hali ya kawaida, watu tunapitia. Kwa hiyo yes, mimi ni mtu mzima sasa hivi nina miaka 35, kwa hiyo nina historia nyuma ya kwamba nimepitia mawili matatu kuhusiana na mapenzi. Yes, lakini kikubwa hapa wakisimamie kuhusu Godliver ni kwamba mimi ninacheza na uhusika na script yangu. Script yangu inataka nini? Nilie, basi nitalia. Kwa techniques nilizoziongea, basi ninatumia njia hizo ili niweze kupata machozi, lakini si lazima yale machungu ama kutendwa kwenye maisha yangu ya mapenzi.
Nzuri. Aha. Godliver, umeongelea kuhusu mambo ya kimungu zaidi.
Ndio.
Umeonekana jinsi gani umempokea Mungu na ni mwokovu. Hiki kitu ulianza toka zamani au kimekuja hivi karibuni?
Hapana, sasa hivi na takriban miezi, yaani hata mwaka sina kwenye wokovu, lakini maisha yangu yote mimi nimekuwa nikimtegemea Mungu. Nimekuwa nikimtegemea sana Mungu, na ndio maana amekuwa mwaminifu kunivusha na kunipitisha katika mapito yaliyo sahihi, ili mimi nipate kumjua yeye, nipate kumwamini yeye, nipate kujifunza kuhusu yeye, nipate kujifunza hekima, nipate kujifunza uvumilivu, nipate kujifunza subra, kufadhili, utu wema. Yaani nimepita kwenye haya mapito ili Mungu anifundishe yeye ni nani, na ili nitakapompokea sasa akaanza kufanya matendo yake makuu, nitakapoona niseme huyu ni Bwana na nikubali na nipokee kwa shukrani na unyenyekevu mkuu, na ndicho kinachotokea sasa hivi.
Aha.
Kwa hiyo sina muda mrefu sana kwenye wokovu, nina muda mfupi, lakini ni kiu yangu ya kumtafuta Mungu, ni kiu yangu ya kumpenda Mungu, na kiu yangu ya kumtaka kumjua Mungu na kuona ufalme wake na utukufu wake kwenye maisha yangu, ndio yananifanya hivi nilivyo, na ndio maana ananiheshimisha.
Okay. ANNA, umesema una miaka 35, lakini kwa bahati nzuri nimeweza kumuona binti yako alikuwa amekuja kukupokea na yeye.
Yeah.
Na una mwenza wako?
Hapana, hayo mtoto wangu nimempata katika mapito yangu niliyopita, miaka 8 inaelekea 9 iliyopita.
Yeah, okay.
Ni sehemu ya mapito ambayo nimeyakumbatia kwa nguvu kubwa, nikiamini kwamba Bwana aliruhusu nianguke ili nipate zawadi aliyonipatia mwanangu.
Okay, amina.
Amen.
Na kutokana na hivyo unavyocheza umeweza kuwa ni maarufu mkubwa, pole.
Asante.
Na umekuwa ni msichana ambaye umepata umaarufu mkubwa, yani sana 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 sana. Niambie sasa usumbufu unaopata, na hivyo umesema huko single. Pole.
Asante. Kiukweli, unapokuwa kwenye imani, vita vinainuka vya aina nyingi sana. Utainukiwa na vita za kiroho, nikimaanisha mapigano katika uchawi na vitu kama hivyo, lakini pia utainukiwa na vita za mwilini, na vita za mwilini ni kama hizo. Shetani anamtumia mtu yoyote, anaweza kaleta mwanaume hapa akakuaminisha ni mume, na kumbe nyuma ya pazia yupo katika kutumiwa na shetani.
Shetani.
Lakini kwa utashi ulionao ama mwongozo ulionao na Mungu aliyeko ndani yako, feki haiwezi kuingia ndani yangu, haiwezi kuingia katika maisha yangu.
Kweli.
Kwa hiyo mwanaume yoyote ambaye si sahihi kwa ajili yangu, kwanza hawezi kunikaribia, na akinikaribia namjua. Mungu huwa anasema na mimi na ni mwaminifu sana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sina usumbufu, kwa sababu anayetarajia kufanya usumbufu hawezi kuingia.
Hawezi kabisa. Amina. Tukienda kumalizia mwisho wa interview yetu, najua wewe ulikuwa unaingiza sauti kama sikosei kwenye tamthilia nyingi. Tamthilia gani?
Nyingi sana. Na nimefanya tamthilia nyingi sana kupitia chombo fulani cha na kupitia, okay, ni lazima nimtaje, Azam TV na kupitia channel yao ya Azam 2.
Yeah.
Nimefanya ya kwanza kabisa, tamthilia ya kwanza ambayo ilinipatia jina na nafasi ya kutambua kipaji changu ni tamthilia ya Sultan, nikifanya sauti ya Validem.
Sultan, no.
Baada ya hapo nikafanya Benteham, nilifanya pia za siku nyingi nimezisahau, ila nilifanya Durga, namkumbuka Durga kwenye ilikuwa inaitwaje?
Kumbuka, lakini najua ni tamthilia nyingi.
Nishasahau. Oh my goodness. Lakini nimefanya tamthilia nyingi na filamu nyingi, na sasa hivi ninafanya Ertugrul kama Bibi Hymen.
Aha. Mimi naomba nikushukuru sana ANNA kwa sababu Umeweza kuwapa muda wako mpenzi mtazamaji wangu wa Global TV, lakini pia umeweza kushare nao furaha ya tuzo yako.
Amina, nashukuru sana kwa nafasi hii, kwa platform hii, kwa kunikubali, kwa kunipa mwaliko kwenye interview hii.
Sawa.
Naonyesha kwanza wewe mwenyewe pia shabiki yangu, na nahisi hayo mapenzi hapa nilipo, na maswali yako mazuri sana yamenipa nafasi ya mimi kueleza yote ambayo waandishi wengi hawajawahi kuniuliza. Kwa hiyo shukrani sana.
Sawa. Asante. Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri tulikuwa na ANNA na tulikuwa tuna wakati mzuri sana, ameweza kuelezea hisia zake nyingi. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV, ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko na Amos. Naomba uendelee kutizama Global TV Online.
Kwenye msimu huu wa sikukuu za mwisho wa mwaka, Vodacom kwa kushirikiana na Global Publishers wanakuletea huduma ya Voda Hadithi kwenye simu yako.
Isabella, with your beauty, I believe you can be the Miss World.
Oh,
Can't you?
me?
Yes, sure.
Ah, you're kidding me, Wilbert. Miss World, why not Tracy? Siwezi, Wilbert. Nina aibu sana.
Ni simulizi za kusisimua kwa njia ya sauti kupitia simu yako ya mkononi zilizotungwa na mwandishi Eric Shigongo.
Kila siku najitahidi kuamua lakini nashindwa.
Jaribu tu mpenzi, ukishindwa basi.
Kujiunga kusikiliza hadithi hizi, piga simu 0901767676 au tuma neno Shigongo kwenda namba 15460. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.